Karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Hatimaye ni furaha na shangwe kwa supporters wa Rigathi Gachagua ambao walikuwa wamemiminika kwenye uwanja wa Jomo Kenyatta International Airport siku ya leo ili kumpokelea Rigathi Gachagua. Tunapozungumza sasa hivi watazamaji wangu, Rigathi Gachagua amewasili kwenye uwanja wa JKIA na tayari msafara wake umeondoka kwenye kiwanja cha JKIA na kuelekea kule jijini Nairobi CBD ambako anatarajiwa kuanza hotuba zake na kuelekea mpaka kule Kamukunji Grounds ili kukamilisha ziara zake za kisiasa siku ya leo baada ya kutua hapa nchini Kenya kutoka kule Marekani ambako inasemekana ya kwamba ameenda kule kwenye ziara zake za kisiasa kwa siku 47. Alikuwa anatarajiwa kukaa kwa siku zaidi, lakini akasitisha ghafla na kuamua kurudi hapa nchini Kenya. Na watazamaji wangu, baada ya Rigathi Gachagua kuondoka pale kwenye uwanja wa Jomo Kenyatta International Airport, mashabiki ama supporters wa Rigathi Gachagua wameamua kuandamana na yeye sako kwa bako, wameamua hawato wachana na yeye. Na sasa hivi msafara ni mkubwa, na baada ya Rigathi Gachagua kuwasili, kinyume na vile ambavyo kulikuwa na tetezi ya kwamba Rigathi Gachagua atakamatwa na kufikishwa kwenye ofisi za DCI, bado hatujaweza kushuhudia jambo kama hilo. Rigathi Gachagua yupo salama na hakuna dalili hata kidogo ambazo zinaonyeshana ya kwamba eti maofisa wa polisi huenda wakamwandama Rigathi Gachagua na kumkamata siku ya leo. Ulinzi ulikuwa umeimarishwa nje na ndani ya kiwanja cha JKIA. Kulikuwa na maofisa wa polisi ambao walikuwa wamekuja na water cannons, lakini licha na huo usalama wote hakujaweza kushuhudiwa fujo. Unajua, serikali ilidhani ya kwamba mapokezi ya Rigathi Gachagua yangekuwa na fujo, yangekuwa na ghasia, lakini unaona vile ambavyo hawa supporters wao hawakuwa wameenda kuandamana kwa fujo, hawakuwa wameenda kupigana na maofisa wa polisi, hawakuwa wameenda kuleta fujo kule uwanjani. Wao walienda kwenye mapokezi ya amani, na ndio unaona wametoka pale kwa amani, wanamsindikiza Rigathi Gachagua kule jijini Nairobi CBD. Lakini sasa watazamaji wangu, nako kuingia kule jijini Nairobi CBD, sasa hapo ndio kuna changamoto kwa sababu roadblock zimewekwa kila mahali. Rigathi Gachagua kufika kule CBD lazima atafute barabara ambayo haijawekwa roadblock, kwa sababu nayo serikali haitaki Rigathi Gachagua afike kule jijini Nairobi CBD, kwa sababu pindi tu atakapofika pale, watazamaji wangu, unajua Wakenya wengi watajitokeza waanze kujiunga na msafara wa Rigathi Gachagua, na hilo ndio jambo ambalo serikali ya William Samoei Ruto inajaribu kuzuia. Haitaki Rigathi Gachagua akuwe maarufu, haitaki Rigathi Gachagua apendwe na wananchi kiwango ya kwamba yeye ndio ako na influence, ndio anapendwa zaidi na wananchi kuliko hata serikali ambayo ipo uongozini. Mapokezi ya Rigathi Gachagua imewashangaza viongozi wa serikali ya Kenya Kwanza. Hata wao wenyewe ni wachache wanaweza kupata mapokezi kama yale ambayo Rigathi Gachagua ameyapokea siku ya leo kutoka kwenye uwanja wa Jomo Kenyatta International Airport, na sasa hivi anaelekea kule jijini Nairobi CBD, na baadaye atafika Kamukunji Grounds ambako atatoa hotuba yake ya siku ya leo. Sasa watazamaji wangu, nataka niwapeleke moja kwa moja mpaka kule jijini Nairobi muweze kujionea huu msafara wa Rigathi Gachagua na vile ambavyo wananchi wameamua kuandamana na yeye kumwekea ulinzi. Yaani wanafurahia tu kuona ya kwamba Rigathi Gachagua is back in the country. Yaani wale supporters wa Rigathi Gachagua walikuwa hawako salama, hawakuwa poa bila uwepo wa Rigathi Gachagua, lakini sasa ni furaha, shangwe na nderemo kwa supporters wa Rigathi Gachagua kwa sababu sasa wanajua mambo iko shwari chini ya uongozi wa Rigathi Gachagua kwenye upande wa upinzani. Hebu jioneni vile hali ilivyo sasa hivi wakati Rigathi Gachagua na msafara wake wanaelekea kule jijini Nairobi CBD. Kwanza kabla sijakuwekea hii video, mtazamaji wangu, ningependa kukuomba kama wewe ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics na kutazama video zangu kwa mara ya kwanza, ujiunge nami kwa kusubscribe ndipo ukuwe kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, kweli wananchi wako na furaha kumpokelea Rigathi Gachagua, wako na furaha kumsindikiza Rigathi Gachagua kule jijini Nairobi CBD na kuhakikisha kwamba amefika salama kule Kamukunji Grounds siku ya leo. Bado nao maofisa wa polisi, watazamaji wangu, kama vile ambavyo nimewaelezea hapo awali, wanazidi kukita kambi sehemu tofauti kule jijini Nairobi, hasa kwenye barabara ambazo zinaelekea jijini Nairobi CBD na barabara ambazo zitakuwa zinafika kule Kamukunji Grounds siku ya leo. Bado maofisa wa polisi hawajaonekana kutatiza msafara wa Rigathi Gachagua, hakuna tear gas, hakuna roadblock ambazo zimemzuia Rigathi Gachagua mpaka sasa hivi, lakini hatujui nia yao ni gani. Pengine wanangoja Rigathi Gachagua aondoke maeneo ya wageni kama kule JKIA, alafu akiingia kule jijini Nairobi CBD waamue kukabiliana na yeye proper. Kwa hivyo kwa sasa hivi, watazamaji wangu, ni hali vile ambavyo mnaiona, na Rigathi Gachagua atakuwa anatoa hotuba yake kubwa ya kwanza baada ya kutua hapa nchini Kenya. Msikae mbali watazamaji wangu, kwa sababu nitakuwa narejea hivi punde ili niendelee kuwaelimisha na kuwafahamisha habari za Rigathi Gachagua, mapokezi ya Rigathi Gachagua, vile ambavyo anaendelea kupokelewa na wale viongozi wa DCP pamoja na viongozi wa kisiasa ambao wamekuwa wakimsupport. Kabla sijatamatisha, mtazamaji wangu, nakukumbusha ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, posa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.